Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Enyi mataifa yote, msifuni Bwana.
Ndiyo. Amen.
Enyi watu wote, muhimidini Bwana.
Ndiyo. Amina.
Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Ndiyo.
Kama uaminifu wa Bwana ni wa milele, lazima urudishe sifa kwa Bwana, maana amekuwa mwaminifu kwako, amekuwa mwaminifu kwenye familia, amekuwa mwaminifu kwenye kazi yako, amekuwa mwaminifu kwenye afya yako.
Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Lazima urudishe sifa na utukufu kwa Bwana.
Amen. Ndiyo.
Twende mbele za Bwana sasa, mwambie Mungu ninakushukuru.
Yesu.
Mungu wa Eliya ninakushukuru. Ninasema asante mfalme wa mbinguni.
Asante e Bwana Mungu uliye Kristo tunakuja tu mbele zako Yesu Kristo, Mungu utaishi watoto wako jana, leo na hata milele.
Ninasema asante kwa ulinzi wako. Ninasema asante kwa ulinzi wa familia yangu. Mungu wa Eliya ninakushukuru, maana mfalme unatosha. Ninasema asante Bwana.
Mtakatifu peke yako Israeli.
Asubuhi ya leo Baba, ninapaza sauti yangu nikisema asante.
Nasema asante e Bwana kwa ajili ya watu wako waliopita mbali yako.
Ninapaza sauti yangu nikisema asante kwa ajili ya familia yangu, nikisema asante kwa ajili ya kazi yangu, nikisema asante kwa ajili ya uchumi wangu, nikisema asante kwa ajili ya uzima ulio nao.
Ninasema asante Yesu Kristo kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya njema. Asante Yesu Kristo na kwa wale watu wote wanaojiandaa kuja kima mahali hapo. Mtakatifu Emanueli, Mungu unaishi watoto wako hii siku ya leo, ninakushukuru e Bwana, ni mtakatifu kwa mkono wako wenye nguvu, e Yesu Kristo, ukawape e Bwana sawasawa na maombi yao.
Ninakushukuru mfalme wa mbinguni asubuhi ya leo Bwana, ninakushukuru Jehova asubuhi ya leo, ninakushukuru mfalme wa mbinguni. Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu mwenye fadhili, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu ambaye uishiye mahali pa juu palipoinuka.
Mungu wa Eliya, unainua moto mtakatifu peke yako. Ni nani kama wewe?
Ninakushukuru mfalme, ninakushukuru Jehova, maana unatosha, maana unajibu.
Ninakukumbuka sana. Ni nani kama wewe? Mtakatifu peke yako.
Mfalme wa mbinguni, ninasema asante asubuhi ya leo Bwana.
Ni nani kama wewe? Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya watoto wako.
Nakushukuru Baba, nimeingia kwenye madhabahu ya utakaso, lazima nikushukuru Bwana, umenipa kibali Bwana cha kuingia kwenye madhabahu ya utakaso, maana Bwana madhabahu ya utakaso ina uponyaji, madhabahu ya utakaso ina kibali.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya nyumba yako. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mke wako. Asante Yesu Kristo, waachilie Bwana ya wazazi wako, wa ndugu zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mfalme wa mbinguni, ninashukuru Bwana maana umenipa mfalme wa mbinguni sahihi ya kuabudu.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya uzima. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya afya njema.
Ninakushukuru Jehova.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya Bwana, mkono wako ni nguvu utakwenda kuonekana hii siku ya leo juu ya maisha yako, juu ya kizazi chako, juu ya uchumi wako, juu ya watoto wako, juu ya kizazi chako, juu ya Mungu wangu, juu ya mke wangu.
Ninatoa shukrani na asubuhi ya leo Bwana, nikisema asante Bwana, maana Baba umenipa kibali. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante mfalme wa mbinguni. Jehova, unastahili heshima na utukufu. Baba, nimwite nani? Nimlilie nani mfalme kama sio wewe?
Yesu, asante kwa kuwa Bwana mkono wako ni nguvu, mkono wako kweli ya nguvu zako utakwenda kuonekana juu ya siku ya leo, juu ya ibada ya leo.
Jehova unatosha, mfalme wa mbinguni unatosha. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru mfalme wa mbinguni, maana unastahili heshima na utukufu. Baba, ninasema asante.
Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, ninakuhimidi Mtakatifu wa Israeli.
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe mfalme? Ribosi karabosi karabo ribo.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele za Mungu, muombe Mungu rehema, mwambie Mungu nisamehe, ni kweli nimetenda dhambi, ile dhambi imekuwa pigo ndani ya familia yangu, lakini asubuhi ya leo Baba ninakugeukia, ninageuka mbele zako Baba nikisema mfalme unisamehe.
Ndio, ndio, ndiyo, amina. Ndio, ndio, amina. Ndio, amen.
Mwambie Mungu akurehemu.
Ndio, ndio, amina.
Kumbuka Daudi, mfalme Daudi alivyojua ametenda dhambi, alilia kwa machozi, akamwambia Bwana nisamehe, na Mungu akamsamehe.
Ndio, amen. Ndio, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni nani Mungu asikusamehe?
Ndio,
Mungu atakusamehe kwa sababu amekuandalia makao mapya mbinguni.
amen.
Lazima Bwana aachilie msamaha asubuhi ya leo.
Amina. Asante Yesu, asante Mtakatifu wa Israeli, asante Yesu Kristo, asante Yesu.
Lazima Bwana akupende, maana Bwana ni Mungu wa huruma, ni mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome Zaburi 116 mstari wa kwanza.
Ndio, amina.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu.
Ndio, asante Yesu. Ndio,
Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote.
amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 6.
Ndio,
Bwana huwalinda wasio na hila, kadhalika akaniokoa.
amina. Ndio, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwalinda wasio na hila.
Ndio,
Bwana huwalinda wenye kuomba msamaha.
ndio,
Ukiomba msamaha pale penye shida ndani ya familia, Mungu anapaweka sawa.
amina. Amen.
Ni ugonjwa.
Ndio,
Ugonjwa mwingine umeruhusiwa kwa ajili ya dhambi.
amina.
Matatizo mengine yameruhusiwa kwa ajili ya dhambi uliyotenda.
Ndio, amina.
Lakini unaporudi mbele za Bwana ukimwambia Bwana naomba msamaha, unapona magonjwa, maisha yanakuwa mazuri, matatizo yanaisha kwa sababu umerudi kwa Bwana kuomba msamaha.
Ndio, ndio, amina. Ndio, amina. Ndio, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana sasa, muombe Mungu wa Eliya msamaha.
Amina. Ndio,
E Mungu wa Israeli, e mfalme wa falme, Baba, asubuhi ya leo ninaomba msamaha, natubu mbele zako Baba, natubu mfalme wa falme, Kristo ukanisamehe, unitakase Bwana, unitakase mfalme wa mbinguni, unitakase kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai.
Mtakatifu wa Israeli, Mtakatifu wa watakatifu, Mungu uliye Mungu wa nchi, hata mbingu na ulimwengu havikutoshi. Ninakuamini wewe Bwana mtakatifu peke yako, Mungu mwenye rehema nyingi, Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninakuja mbele zako ee Bwana, kwa unyenyekevu Bwana, ninakuomba Yesu, ukanirehemu Yesu Kristo, ukanioshee Bwana, ukanirejee moyo safi.
E mfalme wa mbinguni, asubuhi ya leo Bwana, utakase familia yangu, asubuhi ya leo Bwana, utakase uzao wangu. E mfalme wa mbinguni, nimegundua dhambi Bwana, nimegundua dhambi imeleta magonjwa ndani mwangu, nimejua Bwana, oh, dhambi imeleta matatizo ndani ya familia, lakini narudi mbele zako Bwana, ninapiga magoti mbele zako Mfalme, unitakase Bwana, unitakase Bwana, unioshe kwa damu ya mwana kondoo, ile damu iliyomwagika msalabani ikanitakase, damu ya mwana kondoo, damu yenye mamlaka, damu yenye uweza, damu yenye nguvu, ikanitakase Mfalme, maana Baba umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Tazama ee Bwana, nimekutenda dhambi Yesu Kristo, nakwenda kinyume na sheria zako Yesu Kristo, ukanitazame kwa jicho lako Bwana, ukafungue sikio lako Yesu, ukanisikie Bwana, ukanirehemu Yesu, ukanibariki Yesu, kwa damu yako Yesu. Yesu takasa watoto wangu, Yesu takasa mume wangu, Yesu takase mke wangu, takasa e Bwana mama yangu, Yesu takase wazazi wangu, ndugu zangu, nakuja mbele zako Mungu mtakatifu, Yesu Kristo, takasa e Bwana bibi zangu, Yesu Kristo, takasa Yesu watoto wangu, Yesu Kristo, nakuja mbele zako ukawakumbuke Bwana watoto wangu, Yesu Kristo, ukawatakase, ukaangazie ile rehema yako, ukaangazie ile rehema yako, utakaso wako Yesu, kwa damu yako yaliyomwagika damu yako yaliyotoka kwenye ubavuni mwako Yesu Kristo, ukanitazame, ukanirehemu, ukanikumbuke Yesu Kristo.
Asubuhi ya leo Bwana, ninahitaji familia yangu ipone. Oh, asubuhi ya leo Bwana, ninatubu ili familia yangu ipone. Asubuhi ya leo ninapotubu Bwana, oh, nitoke kwenye changamoto. Oh, mfalme wa mbinguni, ninatubu Jehova. Oh, Yesu, ninatubu Baba, ninatubu. E Mungu wa majeshi, oh Jehova, unirehemu, unitakase Bwana, unioshe kwa damu ya mwana kondoo. Oh, damu inenayo mema, oh, damu inenayo mema, ukanioshe Bwana, ukanitakase Baba. Yesu Kristo nitakase. Oh, kama Mtume Petro Baba alipogundua amekukana Baba, alirudi kuomba msamaha Baba, ukamrehemu, akalia kwa machozi, ukamrehemu Baba. Asubuhi ya leo nahitaji rehema, asubuhi ya leo Baba, oh, takasa kanisa lako asubuhi ya leo Baba, takasa utumishi wako, turehemu Baba, uturehemu Mfalme, ututakase Bwana.
Hakika neno lako la damu yako jua Bwana ulipokufa msalabani ukasema, yote yamekwisha.
Oh, ribosi karabo kuria bosi karabo, oh, ribosi karabo kuria bo, oh, ribosi karabo kuria bo.
Ulisema Bwana, yote yamekwisha. Kwa damu yako Yesu, ukanitakase kwa damu yako Yesu, takasa Bwana kizazi changu, takasa Yesu watoto wangu, takasa Yesu mke wangu, mume wangu, Yesu takase, takasa wazazi wangu, takasa mama yangu, takasa ndugu zangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuamini mtakatifu wa Israeli, ni nani kama wewe, Mungu wa mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninakuja mbele zako Mungu mwenye rehema nyingi, Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli, ni nani kama wewe, Mungu wa mtakatifu, ni nani kama wewe, Mungu utakase Yesu Kristo, Yesu nitakase, ukanifute Bwana kwenye kitabu cha hukumu, ukaniandike kwenye kitabu cha uzima, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mfalme wa mbinguni, ukanioshe Baba, ukanioshe kwa damu ya mwana kondoo, ukanioshe Kristo, unisafishe Bwana. Oh Baba, tazama ulikufa msalabani, oh, ili sisi tupone. Tazama ulipigwa mijeledi ili sisi tupone. Tazama Baba, ulipigwa mijeledi ili sisi tupone. Asubuhi ya leo Baba, naomba rehema. Asubuhi ya leo Baba, ninaomba rehema. Mfalme unirehemu, Mfalme unitakase, damu ya mwana kondoo inioshe, damu inenayo mema inioshe, damu yenye mamlaka inioshe. Oh Yesu, unitakase, unitakase mfalme wa falme, unitakase Jehova, unitakase Jehova. Oh, kwa damu ya mwana kondoo, oh, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu, Mfalme unioshe, Mfalme unitakase, Mfalme unioshe. Eh, Baba wa mbinguni, oh ribosi karabo kuriabo, oh rabosi karabo, i baba baba baba, oh ribosi karabo kuriabo, oh ribaba baba, oh ribosi karabo kuriabo.
Yesu takasa watoto wangu, Yesu takasa mume wangu, Yesu takasa mke wangu, Yesu Kristo takasa Bwana wazazi wangu, takasa Yesu watoto wangu, Yesu Kristo, nakuja mbele zako Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako.
Asubuhi ya leo Bwana unisafishe Baba, asubuhi ya leo Baba unitakase Baba, unitakase kwa damu ya Yesu, unitakase kwa damu yenye mamlaka, unitakase Mfalme. Oh Yesu, unitakase, unitakase Mfalme wa mbinguni kwa damu ya mwana kondoo.
Tazama Yeremia, ulisema ijapokuwa dhambi zangu ni nyekundu kama damu, utanitakasa, nami nitakuwa mweupe kama theluji safi, nami nitakuwa mweupe kama sufu safi.
Oh ribosi karabo kuriabo, oh ribaba baba, oh ribosi karabo kuriabo, i baba baba baba, oh ribosi karabo. Mfalme wa mbinguni, Baba mwenye mamlaka, Baba mwenye uweza, unitakase Mfalme, unitakase Baba.
Yesu Kristo, mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye uwezo, Mungu usiyeshindwa, jana leo na hata milele, Mungu usiyeshindwa, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninakuamini mtakatifu.
Oh ribosi karabo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende mbele za Mungu tumwombe mtu wa Mungu.
Ndio,
Nenda mbele za Mungu muombe Baba.
ndio.
Muombe mtu wa Mungu, kwa sababu mtu wa Mungu naye anakuombea.
Amen.
Unavomwombea unazidi kuchukua baraka ndani ya familia.
Amina.
Unavomwombea Mungu anazidi kukuinua.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende mbele za Mungu sasa, muombe Baba.
Amina.
Sema: Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninamsogeza mtu wa Mungu mikononi mwako.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninamsogeza mtu wa Mungu Eliya mikononi mwako, ninasogeza familia yake mikononi mwako, ninasogeza huduma yake mikononi mwako, Sogeza kanisa lake mikononi mwako.
Ninasogeza familia yake mikononi mwako. Ninasogeza huduma yake mikononi mwako. Ninasogeza kanisa lake mikononi mwako. Ninasogeza ndugu na marafiki wanaomuhusu mikononi mwako.
Ninasogeza ndugu zake na marafiki zake wanaomhusu mikononi mwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Twende mbele za Mungu sasa, mwembe mtu wa Mungu. Mungu wa Eliya, ninakushukuru.
Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uliyeketi juu ya mbingu na nchi, ambao vitu vyote ni kazi ya mikono yako.
Ninasema asante kwa ajili ya mtu wa Mungu. Ninamsogeza mikononi mwako. Ninasogeza familia yake mikononi mwako. Mfalme wa mbinguni, ukailinde sasa Baba, ukalinde familia yake.
Yesu Kristo mtakatifu, ni nani kama wewe?
Ninasogeza marafiki mikononi mwako Baba.
Mungu wa kuabudiwa sana. Tazama ee Bwana, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninamsogeza kwenye mikono yako mtakatifu, Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka zote, ukamtazame mtumishi wako, mtu wa Mungu Eliya, sikio lako Bwana likamsikie, ukamjibu haja ya maombi yake.
Ninasogeza ndugu wanaomuhusu mikononi mwako. Mfalme wa mbinguni, kwa damu ya mwana-kondoo, ninasogeza kanisa lake mikononi mwako Mfalme. Ukamlinde mtumishi wako, ukalinde kanisa lake, ukalinde huduma yake kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu aliye hai, asubuhi ya leo Mfalme wa mbinguni, ninasogeza huduma ya madhabahu ya utakaso mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu inenayo mema, kwa damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu Kristo, ukaitakase kazi ya mikono yake. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo, ninakuinua mtakatifu wewe, ninakutukuza Mungu usiyeshindwa.
Mfalme wa mbinguni, ukalete ulinzi, ukaweke ulinzi juu ya mtu wa Mungu, ukaweke ulinzi juu ya kanisa lake, ukaweke ulinzi juu ya huduma yake kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu Kristo, ukamkumbuke mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima, ninakuinua Mungu mtakatifu, ninakutukuza.
Nami nakuja kinyume na kila mitego iliyotegwa juu yake, ninaisambaratisha, ninaibomoa, ninaiharibu kwa damu ya mwana-kondoo.
Ni nani kama wewe?
Kila mtego uliotegwa ninausambaratisha.
Mungu wa kuabudu sana, ni nani kama wewe?
Mtego wa ajali ninauvunja, mtego wa magonjwa ninauvunja kwa damu ya mwana-kondoo.
Yesu Kristo, sikio lako likamsikie mtumishi wako, macho yako e Bwana yakafunguke, ukamtazame mtumishi wako, ukamjibu haja mioyo yake, ukajibu maombi ya watu wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu mwana-kondoo, kwa damu nguvu zote, kwa damu uweza wote.
Enyi mashetani mliopanga mabaya juu ya mtu wa Mungu, ninawasambaratisha, ninawafyeka wote, ninawabomoa wote, ninawateketeza wote kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa maana imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda. Nami asubuhi ya leo ninawashinda waliopanga mabaya juu ya mtu wa Mungu, ninawashinda waliopanga mabaya juu ya kanisa lake, ninawashinda waliopanga mabaya juu ya kanisa lake, ninawashinda waliopanga mabaya juu ya familia yake, ninawashinda kwa damu ya Yesu, ninawateketeza, ninawabomoa, ninawaharibu, ninawasambaratisha, ninawafyeka wote, ninawaharibu, ninatuma moto wa Eliya kuharibu kila mtego uliotegwa, ninausambaratisha kwa maana imeandikwa, mashimo waliochimba watatumbukia wao, na mitego waliotega itawanasa wao.
Yesu wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu, Yesu wa Nazareti, tena mwenye uweza, Yesu wa Nazareti, Mungu unayeishi, Mungu unayetawala, ni nani kama wewe jana, leo na hata milele? Ni nani kama wewe? Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima, kisima cha maji ya baraka nyingi, ukamwangazie baraka zako Yesu Kristo. Mungu unayeishi, ukamlinde, ukamtazame, ukamwongoze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu nguvu zote, kwa damu uweza wote, kwa jina la Yesu.
Ile mitego yao ninageuza wanase wao, zile balaa zao nazigeuza wanase wao kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu, ninaharibu mabaya, ninateketeza mabaya, ninafyeka magonjwa kwa damu ya mwana-kondoo, ninavunja kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu, Yesu wa Nazareti, tena mwenye uweza, Yesu wa Nazareti, Mungu usiyeshindwa, mtakatifu peke yako, ni nani kama wewe?
Enyi mashetani mliopanga mabaya juu ya huduma ya mtu wa Mungu, ninawasambaratisha wote, ninawabomoa wote, ninawateketeza.
Mungu kuabudiwa sana, ni nani kama wewe?
Oh, ribosi karabokuriabo, ninafunga malipizi juu ya mtu wa Mungu, ninafunga malipizi juu ya familia yake, ninafunga malipizi juu ya huduma yake kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu wa kutegemea sana. Tazama ee Bwana, maserafi watakatifu, watumai wanne, wazee 24 wanadondoka mbele zako wakitetemeka.
Enyi mashetani ninawabomoa. Acha huduma isonge mbele, acha huduma iende kimataifa, acha huduma iende kimataifa, acha huduma iende duniani kote.
Yesu Kristo, ni nani kama wewe? Mungu, ni nani kama wewe?
Vile vizuizi ninavibomoa, vile vizuizi ninavisambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo.
Mtakatifu Yesu Kristo, kisima cha maji ya baraka nyingi, kisima cha maji ya uzima.
Ule ukuta uliowekwa mbele ili huduma isisonge mbele, ninaubomoa, ninaubomoa, ninauteketeza, ninausambaratisha huo ukuta, ninautumia moto, moto wa Eliya unaangusha huo ukuta, unabomoka, unasambaratisha.
Yesu wa Nazareti, ukamwangazie ile mvua ya baraka ikamjibu mtumishi wako Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu
Oh, ribosi karabokuriabo baba baba baba, oh ribaba, oh ribaba baba baba, oh ribaba baba baba, oh ribaba baba baba.
kwa jina la damu yako Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu, ukamjibu Bwana mtumishi wako mtu jibu maombi yake Bwana, ikafungue macho yake Yesu Kristo, ikamsikie.
Simama mwenyewe Bwana, oh simama mfalme wa mbinguni ndani ya huduma mtu wa Mungu. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, pigana na wale maadui, pigana nao Baba, pigana nao Bwana, wanapigana mtumishi wa Bwana, pigana nao Bwana. Oh ribosi karabokuriabo ri baba baba baba, oh riba riba baba.
Tazama Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tuombe, tusiombe kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni silaha.
Ndio.
Kama huna maombi huwezi kumshinda adui yako.
Amina.
Kama huna maombi huwezi kutoka kwenye changamoto inayokusumbua.
Ndio.
Lakini ukiwa na maombi lazima utoke kwenye changamoto inayokusumbua.
Amen.
Naomba tusiombe kiulegevu.
Ndio.
Omba kwa faida yako, maana unaenda kuinuliwa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Madhabahu ya utakaso ni madhabahu ambayo ina maombi mahali hapa.
Ndio. Amina.
Ukiingia hapa, tatizo lako linaishia mahali hapa, kwa sababu kuna moto wa maombi.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaendelea na maombi.
Ndio.
Naomba ombee mahudhurio.
Amina.
Ombea mahudhurio ya kanisa. Kwa nini unaombea mahudhurio ya kanisa?
Wewe uliyepata kibali cha kujua madhabahu ya utakaso, yuko mwingine anahangaika, yuko mwingine anateseka, hajaona bado madhabahu ya utakaso. Ndio maana wewe kama umetendewa, ukitoka mshuhudie na mwingine, ili Mungu naye ampe kibali cha kujua hii madhabahu. Usiwe mchoyo, mwambie na mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukileta matunda shambani kwa Bwana, unachukua baraka nyumbani kwako.
Amen. Ndio. Amina.
Kizazi chako kinakuwa kizazi chenye kubarikiwa, kwa sababu umeleta watu shambani mwa Bwana, wameenda kufunguliwa.
Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ombea mahudhurio, Bwana alete watu ndani ya kanisa ili watu nao waje wamjue Mungu, wajue ukuu wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Jina la Eliya litukuzwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende mbele za Mungu sasa.
Amen. Ndio.
Baba, kwa jina la Yesu, e mfalme wa mbinguni, ninaombea mahudhurio ndani ya kanisa.
Asante Yesu kwa matendo ya ajabu. Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, Mungu wa Israeli, Yesu Kristo, usikate ya maangamizi, usikate ya ongezeko.
E mfalme wa mbinguni, onekana Bwana, onekana Bwana kwa damu ya mwana kondoo, onekana ukileta watu Baba. E mfalme wa mbinguni, tazama Baba, wako ambao Bwana wanakuhitaji, lakini Bwana bado hawajafikiwa.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, nakuja mbele zako, ninanung'unika mazuio ndani ya kanisa hili.
Mungu wa majeshi, e mfalme wa mbinguni, tunatuma malaika mwenye nguvu kuwakusanya sasa, tunatuma malaika mwenye nguvu kukusanya watu shambani mwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa damu kwa damu yako kwa damu zake, kwa watumishi wako Yesu Kristo, naleta mahudhurio ya kanisa Yesu Kristo, Mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa, Yesu Kristo, usikate ya maangamizi.
Oh, kwa jina la Yesu, kile kizuizi kinachozuiliwa ninakibomoa, kile kizuizi kinachowazuia ninakisambaratisha, ninakibomoa, ninakifyeka, ninakiteketeza kwa moto wa Eliya kwa jina la Yesu. Vizuizi ninavisambaratisha, vizuizi ninavibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, ninakusanya, ninakusanya makuhani wako maelfu wako, akaziweze, acha uende, nenda uende, nakushinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Acha watu wamjue Bwana, acha watu wamjue Bwana. Enyi mashetani mnaozuia watu, ninatuma moto, ninatuma moto, moto wa Eliya unauharibu, moto wa Eliya unateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
kwa damu zako ninakuhimidi Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi, Mungu usiyeshindwa, kwa damu yako Yesu, ndiye mwenye kusema, kwa damu yako Yesu iliyeshinda mauti, kwa damu yako Yesu iliyeshinda mauti, kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, ukalete mafuriko ya watu mahali hapa, ukakusanye kwenye masengo yote, ukakusanye watu wote kwenye mabaa yote, kaskazini, mashariki na magharibi, wale watu wote waliokusudiwa kufika mahali hapa, utakase Yesu Kristo, ukalete wakatakase kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Acha kazi ya Bwana, acha kazi ya Bwana isonge mbele, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, atakayeamini ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. E mfalme wa mbinguni, watu wakaje sasa, watu wakaje mahali hapa kwa jina la Yesu, watu wakaje mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo. Oh, kwa jina la Yesu, enyi mashetani mnaozuia, inawabomoa, inawateketeza, inawasambaratisha, inawafyeka kwa damu ya mwana kondoo. Oh, riba baba baba, oh, riba baba baba, oh, riba baba baba, oh, riba baba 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 baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia bado.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo wewe ni jeshi kubwa.
Ndio. Amina.
Asubuhi ya leo ni jeshi la Bwana.
Ndio. Amina.
Lazima usiombe kiulegevu.
Ndio.
Lazima uombe kama jeshi la Bwana.
Amina.
Uombe kama jeshi la Yesu. Wewe ni askari wa Yesu, lazima upambane, lazima upigane, lazima uharibu wale watesi wako.
Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Tunaingia kwenye maombi ya vita.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako tunaingia kwenye maombi ya vita.
Tunaingia kwenye maombi ya vita.
Kwa nini unaingia kwenye maombi ya vita?
Ndio.
Kwa sababu Yesu ni jemedari wa vita.
Amen.
Mungu ni jemedari wa nini?
Wa vita.
Wa vita. Ukipambana kwenye vita, ukiwapiga wale watesi wako lazima utoke.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda kuharibu vikao vya uharibifu.
Ndio.
Mwambie jirani yako tunaenda kuharibu vikao vya uharibifu.
Amina.
Kwa nini nakwambia tunaenda kuharibu vikao vya uharibifu?
Ndio.
Vikao vya uharibifu, watu wanakaa wanapanga tarehe fulani, siku fulani, tukaharibu kazi ya mama yule, tukaharibu kazi ya baba yule, tukaharibu kuomba kwa ajili ya mama yule anavyoomba, kwa sababu akikuachia utapenya kwenye ile nafasi.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio.
Vikao vinakaliwa ili wewe uharibiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakumbuka kwa Yusufu, ndugu wa Yusufu walikaa kikao kwa ajili ya Yusufu, wakasema Yusufu kwa nini awe mtawala?
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Kumbe familia yako haitakiwi iwe mtawala. Kumbe familia yako haitakiwi iwe na viongozi.
Amina.
Kwa hiyo wanakaa vikao. Vile vikao sasa wanapanga, tumpe magonjwa mwanae asipige hatua, tumpe matatizo haya na haya.
Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia. Wewe unaenda kuharibu vikao vilivyopangwa ndani mwako. Unaenda kuharibu vikao vilivyopangwa ndani ya familia yako.
Amina.
Kwa nini unaitika kinyonge?
Amina.
Nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Unaenda kuharibu nini? Vikao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kikao kilichokaliwa wakati wa Danieli kule Babeli.
Ndio. Amen.
Maamiri na wale majeshi wake walikaa kikao kwa ajili ya kumwangamiza nani?
Ndio.
Danieli. Hapo sasa unaelewa kwamba kumbe vikao vinakaliwa kwa ajili ya uharibifu.
Amen. Ndio.
Wanaanza vikao kwanza ili wakuharibie wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikao vinaanza ili wakuharibie wewe.
Ndio.
Wanashauriana. Hasa leo tunaenda kubatilisha yale mashauri yao waliokaa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kuharibu nyota yako.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Leo tunaenda kuwapasua pasua.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo unatakiwa ukamiliki hata ugenini. Haleluya.
Amina.
Leo unatakiwa ukamiliki wapi? Hata ugenini, kwa sababu hata Esther alienda kumiliki malikia wapi?
Ndio.
Ugenini. Kwa nini alimiliki?
Amina.
Kwa sababu Mordekai alikuwa na maombi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana madhabahu ya utakaso na maombi mahali hapa.
Amen. Ndio.
Sema Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaharibu kila kikao kilichokaliwa ndani ya familia ili nife.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaharibu kila kikao kilichokaliwa ndani ya familia yangu ili nife.
Ninakisambaratisha, ninakibomoa, ninakifyeka kile kikao, ninakibomoa.
Ninakisambaratisha, ninakibomoa, ninakifyeka kile kikao, ninakibomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu tembea, ninaondoa maadui zetu wote wametukalia kwenye vikao vyetu ili tufe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa akili zote, kwa damu zako.
Haya, haribu sasa vikao vyao sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu inenayo mema, kwa jina la Yesu ninaharibu kila vikao vilivyokaliwa ndani ya familia yangu ili mimi nife. Ninavisambaratisha, ninavibomoa, ninavifyeka vikao vya mauti, ninavisambaratisha vile vikao, ninaviharibu vile vikao, ninavisambaratisha, ninavibomoa, ninaviharibu, ninavisambaratisha, ninavibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa, watashindana lakini watashinda.
Yesu angamize, Yesu atengue, Yesu aharibu tena mwenye uwezo, Yesu Kristo, ninakuamini, ninakutegemea, ni nani kama wewe?
Damu ya Yesu inaharibu kila kikao, ninakiteketeza, ninakisambaratisha.
Jana leo na hata milele. Mtakatifu, Mungu usiyeshindwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Kikao cha mauti ninakibomoa, kikao cha ajali ninakibomoa, ninakisambaratisha.
Maadui zetu wametukalia vikao mwisho wa mwaka huu, wamepanga mauti juu ya watoto wetu, wamepanga mauti juu ya familia zetu, wamepanga mauti juu ya watu wa nyumbani kwetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kikao cha kuharibu familia ninakisambaratisha, kikao cha kuharibu uzao wako ninakisambaratisha kwa jina la Yesu. Yale majeshi yaliyokaa ndani ya kile kikao ninayasambaratisha, ninayabomoa, ninayafyeka, ninayateketeza kwa jina la Yesu.
Mungu wa Eliya, Mungu Kristo, Mtakatifu tunashusha moto kutoka mbinguni, moto wa maombi, Mungu usiyeshindwa, neema yako Baba, kwa mkono wako kwa mkono wako uponyaji, ya bahari ya nguvu zako, mtakatifu peke yako, Yesu wa Kristo, Yesu wa Kristo, tunashusha moto, tunashusha moto vikao vyote, tunashusha moto kwenye madhabahu zote, madhabahu zote za mashetani, madhabahu zote za kichawi, madhabahu zote za miungu vilivyokaliwa, vikao vilivyokaliwa, sadaka ili kuleta mauti juu yako na juu ya familia yako na juu ya ndugu zako na juu ya watu wa nyumbani kwetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunatengua kila vikao vilivyokaliwa juu yetu, kila vikao vinavyoleta mauti, uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neema yako Baba, kwa mkono wako mkuu, kwa mkono wako furaha, kwa nguvu zako tunatengua mipango yote ya maangamizi, tunavunja kila agano la kishetani iliyowekwa juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya nyumba yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale majeshi ninayatia giza, ninayatia giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Yale magonjwa waliojadili yanipate, ninasambaratisha. Yale magonjwa waliojadili yanipate, ninasambaratisha, ninayabomoa. Nakataa magonjwa ndani yangu mimi, nakataa magonjwa ndani ya familia, nakataa magonjwa ndani ya watoto wangu, nasambaratisha magonjwa kwa jina la Yesu. Kila mtego uliotegwa ndani yangu mimi ninausambaratisha, vile vikao ninavibomoa, ninaviharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu, ninasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu ninabomoa, ninafyeka vile vikao, ninaviharibu, ninavisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu ninaharibu, ninasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Baba baba baba, oh rabo sikarabo, baba baba baba, oh baba baba baba, baba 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 baba, oh baba baba baba, oh baba baba baba, baba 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 baba, oh baba baba baba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu ninabomoa. Oh ribo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbuka kwenye vikao hivyo hivyo kuna walinzi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwenye vikao wapo walinzi waliowekwa kwamba usimwachie apenyeze kwenye ile nafasi, usimwachie apenyeze kwenye nafasi ya ustawi, usimwachie apenyeze.
Ndio. Amen.
Haleluya. Sasa tunaenda kupiga mpaka wale walinzi.
Ndio.
Tunaenda kupiga mpaka nini? Wale walinzi.
Amen.
Kumbuka wakati wa Naamani aliyekuwa kuwa mlinzi wa Mordekai.
Ndio.
Ndio maana alikuwa anamwangalia Mordekai kwamba Mordekai hainami.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mordekai hawezi kuinama kwa sababu ni jeshi la Bwana.
Ndio.
Hawezi kusikiliza mashetani kwa sababu ana mpango wa kupenyeza kwenye ile nafasi ambayo ni ya umalikia wa Esther. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale walinzi akina Naamani sasa unaenda kuwapasua pasua.
Amen. Ndio. Amen.
Wale walinzi wanaochungulia biashara yako kwamba watapenyeza, wanarudisha taarifa kwa wale waliowatuma.
Ndio.
Leo unaenda kuwaharibu, leo unaenda kuwateketeza.
Ndio. Amen. Ndio.
Sema Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, ninapeleka moto kwa wale walinzi wanaolinda biashara yangu, walinzi wa kipepo, ninawaangamiza Shetani wanaolinda uchumi wangu ninawaangamiza.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, napeleka moto kwa wale walinzi waliolinda biashara yangu, walinzi wa kipepo, Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaangamiza wale walinzi wa kishetani waliolinda ndoa yangu, uchumi wangu, biashara zangu, watoto wangu, kwenye nyumba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Walinzi wa kishetani wanaolinda ndoa yangu ninawaangamiza. Haya, waangamize sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Enyi walinzi mnaolinda biashara yangu, ninawateketeza. Walinzi wa kipepo ninawaharibu. Walinzi wa mashetani ninawateketeza.
Yesu wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu, Mtakatifu wa Israeli, na milele, Mungu wa Eliya, uliweka moto.
Enyi mashetani mnaolinda biashara yangu ninawateketeza, ninawavunja, ninawateketeza kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima, kisima cha maji ya ongezeko, kisima cha maji ya baraka zetu.
Enyi Naamani mnaolinda biashara yangu ninawateketeza, ninawabomoa, ninawasambaratisha, ninawafyeka kwa jina la Yesu. Kile kikapu kilichokaliwa kikawekwa mlinzi, yule mlinzi wao ninampasuapasua, yule mlinzi wao ninampasuapasua kwa jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti, ninakuhitaji baraka za ninataka na wewe jana hata leo na milele.
Oh, kwa damu ya mwana-kondoo.
Bwana wa majeshi, Mungu jiwe, wokovu nani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafyeka walinzi wote wanaolinda afya yangu, watoto ndoa yangu, wazazi wangu, uchumi wangu, kila walinzi wa kishetani wanaolinda watoto wangu, wanaolinda ndoa yangu, wanaolinda biashara yangu, uchumi wangu, elimu, watoto wangu, kazi ya mikono yangu, walinzi wote wa kishetani, walinzi wote wa kichawi, walinzi wote wa miungu ya kishetani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafyeka, ninawatawanya, ninawabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninawapasua pasua kwa jina la Yesu, kwa mkono wa malaika, malaika wa moto, kwa jina la Yesu, ninawapasua, ninawapasua, ninawapasua kaskazini, ninawapasua magharibi, ninawapasua mashariki, ninawapasua na kusini, walinzi wote wa kichawi, walinzi wote wa kipepo, walinzi wote wa kishetani wanaolinda elimu ya watoto wangu, wanaolinda ndoa yangu, wanaolinda kazi ya mikono yangu, wanaolinda kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wa walinzi wote wa kipepo, wa wazinzi wote wa kishetani, wa walinzi wote wa kichawi, Yesu Bwana, ninawabomoa, ninawasambaratisha, ninawaharibu, ninawavunja, ninawatawanya, ninawang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Riba baba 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 baba, ninawakusanya wale walinzi wanaolinda maisha yangu, ninapasuapasua wale walinzi wanaolinda afya yangu, ninapasuapasua walinzi wa kichawi, ninawapasua. Oh, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa maana imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo, na ninabomoa ule uganga wao kwa jina la Yesu. Ninaubomoa, ninauteketeza ule uchawi wao, ninausambaratisha, ninauvunja, ninauharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, rabosi karabo, kwa maana imeandikwa, mabaya yatanipata mimi, wala chawi haitaingia nyumbani kwangu. Na ninaharibu makasha yale makasha yaliyopangwa, ninayavuruga, ninayateketeza, ninayabomoa kwa jina la Yesu. Oh, ribosi karabo kuriabo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu. Wale walinzi wapasue, wale walinzi wapasue, wale walinzi wapasue, ninawapasua, ninawapasua kwa damu ya Yesu, ninawaharibu, ninawafyeka, ninawateketeza. Oh, rabosi karabo, walinzi wa afya yangu ninawateketeza, walinzi wa kishetani wanaolinda afya yangu ninawateketeza, walinzi wa kishetani wanaolinda mtaji wangu ninawateketeza, ninawafyeka wote, ninawakusanya katika roho, ninawabomoa, ninawafyeka, ninawaharibu, ninasambaratisha ule mtego uliowekwa juu yangu, ninautegua, ninausambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa maneno mema, ninavunja mpango wote uliopangwa ndani ya familia yangu, ninausambaratisha mpango wote uliopangwa ndani ya watoto wangu, ninauvunja, ninauharibu, ninausambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninauharibu ule mtego, ninausambaratisha, ninaubomoa, ninauvunja kwa damu ya Yesu. Oh, ra ba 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 ba. Oh, ra ba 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 ba. Oh, ri ba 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 ba.
Yesu wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Eliya, uliweka moto, ninawashushia moto, ninashushia moto, ninawang'oa na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Oh, ri ba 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 ba. Ri ba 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 ba. Oh, ra ba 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 ba. Ri ba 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 ba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dakika mbili, kataa magonjwa ndani ya familia.
Ndio. Amin.
Kataa magonjwa. Kataa kifo.
Ndio.
Kifo kinapangwa.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa matatizo ndani ya familia yangu, ndani ya kazi yangu, ninakataa kifo ndani yangu mimi, kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi.
Kwa jina la Yesu. Ninakataa matatizo ndani ya familia, ndani ya kazi yangu. Ninakataa kifo ndani yangu mimi, kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Twende tuharibu sasa magonjwa na kifo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu.
Kwa damu yako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ninakataa kifo ndani ya watoto wangu, ninakataa kifo kwenye ndoa yangu, ninakataa kifo kwa mume wangu, ninakataa kifo kwa mke wangu, ninakataa kifo kwa wazazi wangu, kwa mama yangu, kwa baba yangu, kwa damu ya Yesu, kwa bibi zangu, kwa ndugu zangu, vifo vyote vilivyotuma juu yangu na juu ya familia yangu, na juu ya uchumi wangu, na juu ya ndoa yangu, na juu ya uchumi wangu, kwa jina la Yesu, hizo mauti zote ninazikataa, ninaziharibu, ninazipangua, ninazing'oa kwenye mamlaka yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa kifo ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, ninakataa kifo.
Nakataa kifo ndani yangu mimi, ninakataa kifo ndani ya familia, ninakataa kifo ndani ya watoto wangu, ninakataa kifo kwa jina la Yesu. Ninafuta magonjwa ndani yangu mimi, ninafuta magonjwa ndani ya familia, ninafuta magonjwa ndani ya watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, oh, kwa jina la Yesu, oh, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Oh, ribosi karaboko yabo, ninafuta magonjwa, ninafuta magonjwa ndani ya familia, ninafuta magonjwa kwa jina la Yesu. Nakataa matatizo kwa damu ya mwana-kondoo, ninakataa matatizo kwa jina la Yesu, nakataa matatizo kwa damu ya mwana-kondoo, ninafuta magonjwa, ninafuta magonjwa kwa jina la Yesu, ninafuta magonjwa kwa damu ya mwana-kondoo, ninafuta magonjwa. Oh, ribosi karaboko riabo, riba baba, oh, ribosi karabo riba. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na maombi.
Ndio.
Tunaendelea na nini?
Na maombi.
Na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penya sasa kwenye umiliki.
Ndio.
Lazima umiliki fedha.
Amen.
Lazima umiliki kazi.
Ndio.
Lazima umiliki afya.
Amen.
Lazima umiliki mtaji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Mordekai alipambana Mpaka Wayahudi wakaenda kumiliki malikia wapi?
Ndio. Amina.
Ugenini. Na wewe inawezekana.
Amina. Ndio.
Na wewe inawezekana kumiliki biashara kimataifa.
Amen.
Inawezekana kumiliki kazi ya Mungu kimataifa.
Amina.
Inawezekana kumiliki afya.
Ndio.
Inawezekana kumiliki kazi.
Amen.
Twende sasa umiliki. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninamiliki kazi, namiliki utajiri, namiliki nyota.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninamiliki kazi, namiliki utajiri, namiliki nyota, ile nyota yangu ninaimiliki, nyota iliyoibiwa ninaimiliki, nyota ya kibali ninaimiliki, nyota ya biashara ninaimiliki, nyota ya kumtumikia Mungu ninaimiliki, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa neema ya mkono wako, kwa mkono wako wenye nguvu, Mungu wa Eliya, uliweka moto Yesu Kristo, Yesu Kristo, kisima cha maji ya zangu, ya baraka nyingi, ya utajiri, ya uzima, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, siku ya leo ninamiliki kazi ya mikono yangu, ninamiliki ndoa yangu, ninamiliki utajiri wangu, ninamiliki ile fedha zilizokusudiwa kuzipata, kazi ya mikono yangu, biashara zangu, ile nyota ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile nyota yangu ninaimiliki, nyota iliyoibiwa ninaimiliki, nyota ya kibali ninaimiliki, nyota ya biashara ninaimiliki, nyota ya kumtumikia Mungu ninaimiliki kwa damu ya mwana-kondoo. Ayamiliki sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamiliki fedha, ninamiliki utajiri, ninamiliki kibali, ninamiliki biashara, ninamiliki uongozi kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu inenao mema, kwa jina la Yesu. Ribosi karabokoriabo, oh ribosi karabokoriabo, oh ribosi karabokoriabo. Watoto wangu wanamiliki kazi, wanamiliki uongozi, wanamiliki kwa damu ya Yesu, wanamiliki kwa damu ya Yesu. Oh, wanamiliki ufalme, wanangu wanamiliki ufalme kama Daudi alivyomiliki ufalme, nami namilikisha wanangu ufalme, nami namilikisha wanangu ufalme kwa jina la Yesu. Oh, kwa damu ya mwana-kondoo, uzao wangu unamiliki ufalme, uzao wangu unamiliki kazi, uzao wangu oh, unamiliki biashara, uzao wangu oh, unamiliki kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Siku ya leo namiliki uzao, namiliki namiliki kazi za mikono yangu, watoto wangu wanamiliki elimu kwa jina la Yesu, ndugu zangu wanamiliki elimu kwa jina la Yesu, familia yangu inamiliki utajiri, inamiliki fedha, inamiliki riziki, ile nyota ya kibali, ya upendo, ya kazi, ya kupata fedha, siku ya leo inamiliki nyota ya kibali, ya kukubalika, inamiliki nyota yenye fedha, nyota ya uchumi mkubwa kwa jina la Yesu, nyota ya kupata fedha, ile nyota ya elimu kubwa kwa watoto wangu, siku ya leo wanamiliki kwa damu ya Yesu, ile nyota ya biashara kubwa kwa wazazi wangu, siku ya leo wanamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, namiliki sasa ile nyota ya ng'aa kwa jina la Yesu, namiliki sasa ile nyota ya uchumi kwa jina la Yesu, ninamiliki sasa ile nyota ya heshima, ya ufalme, ya umalkia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu nguvu zote, kwa damu uwezo wote, kwa jina la Yesu.
Mfalme wa mbinguni, oh, ribosi karabokoriabo, baba baba baba, oh, baba baba, unaozuia ninawapasua pasua, wanaozuia uongozi ndani ya familia yangu, ninawapasua pasua, ninapelekea moto ule moto wa Eliya ulioshuka wale manabii wa Baali, ninawapeleka kuangamiza wale watesi, ninawabomoa, ninawabomoa kwa jina la Yesu, ninawaangamiza, ninawateketeza kwa jina la Yesu. Moto wa Eliya, ule moto ukateketeze wale watesi wanaozuia nisimiliki, ninawabomoa wanaozuia nisimiliki, ninawasambaratisha, ninawaharibu, ninawafyeka wote, ninawateketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, rabosi karabo baba baba baba, oh, ribosi karabo, ninawaangusha wote, ninawateketeza, ninawasambaratisha, ninawabomoa, ninawafyeka wote wale maadui, ninawaangamiza wale maadui, ninawateketeza kwa moto wa Eliya, ninawavunja, ninawavunja magonjwa, ninayakataa magonjwa, ninayafuta kwa jina la Yesu, maana imeandikwa mabaya hatanipata mimi kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakataa magonjwa, ninakataa magonjwa ndani ya familia yangu, nakataa magonjwa ndani ya watoto wangu, nakataa magonjwa ndani ya uzao wangu, nafuta magonjwa, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninaharibu magonjwa kwa moto wa Eliya.
Siku ya leo ninamiliki afya njema, ninamiliki kibali, ninamiliki uzima, ninamiliki afya njema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, kwa moto wa Eliya nakataa kufa, sitakufa bali nitaishi. Kile kifo ninakipasua pasua, kile kifo kilichopangwa ndani ya ndoa yangu ninakisambaratisha.
Kila mauti iliyopangwa ndani ya ndoa yangu, kila mauti iliyotumwa kwenye biashara yangu, kila mauti iliyotumwa kwenye vyanzo vya uchumi wangu, kila mauti iliyotumwa kwenye kazi za mikono yangu, hizo mauti zinazoleta uharibifu, hizo mauti zinazoleta ajali, hizo mauti zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninabomoa mauti zote, ninang'oa ndani ya watu wangu, wa familia yangu, wa ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mke wangu, juu ya mume wangu, mauti zote ninazitangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu nguvu zote, kwa damu uwezo wote, kwa jina la Yesu.
Mfalme wa mbinguni, ninaharibu kifo, ninaharibu kifo kama Bwana ulivyoharibu kifo cha Hezekia, ninakiharibu sasa na mimi naharibu kifo kwa damu ya mwana-kondoo, ninaharibu. Mfalme wa mbinguni, kama ulivyoficha kile kifo cha Henoko, nami naficha kifo ndani ya familia yangu, nakataa kifo, nakataa kifo kwa damu ya mwana-kondoo, ninavunja kifo, ninabomoa, nateketeza kwa jina la Yesu. Wale wasimamizi waliosimama ili nife mimi, ninawaangamiza, ninawapasua pasua, ninawapasua pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, natoka kwenye kifo na familia yangu, natoka kwenye kifo kama Yesu alivyotoka kwenye kaburi, nami natoka sasa kama Yesu alivyokataa mauti, nami nakataa mauti kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, rabosi karabo, wale malaika waliovingirisha lile jiwe ndani ya Yesu, ninawatuma wakavingirishe kifo ndani yangu mimi, wakavingirishe kifo ndani ya watoto wangu kwa jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu, Yesu wa Nazareti, tena na juu yetu, Yesu wa Nazareti, Mungu unayeishi, unayetawala mtakatifu mtakatifu Yesu.
Ninakataa kifo, ninakataa kifo, ninabomoa kifo. Oh, ribokuriabo baba baba baba, oh, ribosi karabo, baba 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 baba, oh, riba baba, ri baba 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 baba, oh, ribo, ri baba, ri, oh, ribosi.
Asante Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funga maroho malipizi.
Ndio.
Funga maroho malipizi ndani ya familia, ndani ya kazi, ndani ya mtaji wako, ndani ya biashara.
Amin. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Funga maroho malipizi.
Amen.
Maombi uliomba mahali hapa, umehamisha mabaya ndani yako, umehamisha mabaya ndani ya familia, umehamisha mabaya ndani ya kazi yako.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Watakachokifanya watatumia malipizi. Sasa wewe unafunga malipizi, maana iliyofungwa mbinguni na duniani limefungwa.
Ndio. Amen.
Lililofunguliwa mbinguni na duniani limefunguliwa.
Amina.
Sema Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, ninafunga malipizi ndani ya familia, ninafunga malipizi ndani ya kazi, ninafunga malipizi ndani ya uzao wangu.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, ninafunga malipizi ndani ya familia yangu, ninafunga malipizi ndani ya kazi zangu, ninafunga malipizi ndani ya uzao wangu kwa damu yako Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa msaada wako Bwana, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, hata mbingu na mbingu hazikutoshe.
Aifunga malipizi sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Ninafunga malipizi kwa damu ya mwana-kondoo, ninafunga malipizi ndani ya familia, ninafunga malipizi ndani ya watoto wangu, ninafunga malipizi ndani ya ndoa yangu, ninafunga malipizi ndani ya watoto wangu, ninafunga maroho ya visasi, ninasambaratisha, ninayabomoa visasi ndani yangu mimi, ninavivunja malipizi, nabomoa enyi mashetani mliopanga kuleta malipizi ndani yangu mimi, ninawasambaratisha.
Ulisema neno na likawa, ukaamuru na yakasimama. Kazi za mikono yako, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, ninakamata na kuzifunga hizo roho zote za malipizi zilizotumwa kwa watoto wangu, kwenye elimu zao, kwenye familia zangu, kwenye familia yangu, kwa mama yangu, kwa wazazi wangu, kwenye ndoa yangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwenye biashara yangu, kwenye vyanzo vya uchumi wetu, kwenye elimu zetu, kwenye biashara zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho za malipizi zilizotumwa, kila roho za malipizi kutoka kuzimu, hizo roho zinazoleta uharibifu, zinazoleta mauti, zinazoleta ukata, zinazoleta umaskini, zinazoleta mashambulizi, kwa jina la Yesu ninazifunga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Enyi mashetani mliopanga kuleta malipizi ndani ya kanisa, ninawavunja vunja, ninawabomoa, ninawasambaratisha, ninawateketeza, ninawatia giza kwa damu ya mwana-kondoo, ninawatia giza kwa jina la Yesu. Enyi mashetani, ninawatia giza, hamtaona watoto wangu. Enyi mashetani, ninawatia giza, hamtaona kanisa la Bwana. Enyi mashetani, ninawatia giza, hamtaona watumishi wa Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninawatia giza, ninawatia giza kwa jina la Yesu, ninawavunja, ninawabomoa kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshukuru Mungu sasa kwa maombi.
Ndio.
Shukuru Mungu kwa maombi, maana amekujibu.
Asante Bwana Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninakushukuru Baba, maana umetujibu, maana umetenda.
Sema Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninakushukuru Baba, maana umenijibu, maana umetenda. Twende mbele za Mungu sasa. Baba mbinguni, ninakushukuru Mfalme wa mbinguni, ninasema asante Bwana, maana umenijibu.
Asante Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo tunakushukuru ee Bwana Mungu Mwenyezi, Mungu wa Eliya, ulimwengu moto mtakatifu wa Israeli, jamaa za leo kisima cha maji ya baraka nyingi, kisima cha maji ya uzima hai.
Asante Bwana, maana umeweka uponyaji juu yangu. Asante Bwana, maana umetenda. Oh, ndani ya madhabahu Baba umetenda. Oh, ndani ya madhabahu ya utakaso umetenda Mfalme.
Tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana ee Bwana umesikia haja ya mioyo yetu, umesikia maombi yetu.
Ninakushukuru Bwana. Oh, ninakushukuru Jehova. Oh, Mfalme wa mbinguni, ninapaza sauti yangu nikitoa sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Asante Yesu kwa kufungua macho yako na kutazama na kutega sikio lako na kutusikia.
Oh, utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Mfalme, sifa na utukufu ni wako Mfalme. Ninakushukuru maana umetenda asubuhi ya leo Bwana, umenijibu sawa na haja ya moyo wangu.
Nasema asante Yesu Kristo, maana utatenda, utazidi kutenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninakushukuru Mfalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga makofi kwa ajili ya maombi.
Asante Yesu.
Piga makofi kwa ajili ya maombi.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba tukae.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.